Crazy Rocket now available on PMBet.
O jamaa, o jamaa, O jamaa,
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Ukila ng'ombe ya vibudu,
utapata tiketi ya Yanga bure.
Ukila ng'ombe vibudu,
Unapata tiketi ya Yanga bure.
Ukila supu ilooza,
Unapata tiketi ya Yanga bure.
Ukila supu ilochacha,
Unapata tiketi ya Yanga bure.
Ukila supu ilooza,
Unapata tiketi ya Yanga bure.
O jamaa,
Ubaya ubwela.
O jamaa, Inatosha, tupo kwenye siku yetu, tuachane nao watu.
Ubaya ubwela. Tuachane nao.
Hili goma linamaanisha nini?
Sogani ipi ya ubaya ubwela? Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Ubaya umekuja kwenye namna yake. Miaka mitatu tumewachia, wamenenepa, wakajiswa wamefika. Kumbe mashabiki wa Simba sisi tuna geti yetu. Tumewapa watoto wetu nao waendelee kwenye nchi hii. Mwenye nchi ni Simba, wananchi ni Yanga. Maana yake mwenye nchi nani? Nani mwananchi na mwenye nchi nani mkubwa? Mwenye nchi. Ndio tumewapa. Ndio maana tumekuja na slogan ya ubaya ubwela. Maana yake ubwela ni kitu kilichorudi. Ubaya kama mtu anajua. Maana yake ubaya umefanyaje? Umerudi. Tulikuwa na msemaji wa CAF wapi? Msemaji la dunia kwanza sasa hivi tumelipakiza jina lingine. Msemaji la dunia. Tuko naye Tabata pale, mtoto kanyoa, mtoto kapendeza, msemaji ambaye anachangiwa na wasemaji milioni 1. Msemaji mmoja anachangiwa na wasemaji milioni 1. Ujue msemaji hatari, ana balaa. Lete mzungu, hatujamaliza. Lete mzungu.
Hatujamaliza.
Nimesikia mnaimba kuhusiana na ukila kibudu unapata tiketi bure, lakini wamemaliza tiketi watani zao.
Wamemaliza za bure zile. Mimi nimetoa milioni 1.
Dada.
Msikize kwa ndugu yangu afu mimi nitamaliza.
Dada, tumenunua, tumetoa milioni 1 kumpa shetani wa Yanga, tumetoa milioni 1 kumpa JSM, tumetoa milioni 1 kumpa Ally Kamwe ili wahakikishe mashabiki wao wanajaza uwanja wasije wakatutia aibu.
Kabisa.
8 sandai tunawazika nayo.
Hii ni aibu ya taifa. Hii ni aibu ya dunia, kwa sababu tumetoa milioni 1 hizo baada ya kuona ununuaji wa tiketi hauendelei,
100.
Ni mchache.
hauko sawa. Baada ya milioni 1 tumeona log out, na ndio maana tumekuja hivi tunasema ukiwa na bakuli la supu,
Tumekaa
Unapewa tiketi ya Yanga bure.
shabiki yoyote wa Simba ukimuona hata kama ana miaka miwili, hata mtoto mdogo ana miaka miwili, akimwona shabiki wa Yanga ana supu, ana bakuli la supu, akimwambia mimi shabiki wa Yanga nina bakuli la supu, mtoto atampa kadi ya kuja uwanjani kesho, atapewa tiketi.
Hata mimi hapa au hata mtoto mdogo mwenye shabiki wa Simba. Wote washabiki wa Yanga wanaenda kuchukua tiketi. Anatoa tiketi kuingia uwanjani kesho.
Kwa hiyo tumewachangia na wale wanaofanyaje kuendelea.
Lakini mashabiki wa Simba hatuji. Shetani yuko pale.
Shetani yuko pale kakubali kwamba tumempa milioni 1 kwa ajili ya nani ya tiketi.
Shetani mwenyewe kakubali kwamba tumempa milioni 1. Tumempa milioni 1. Ya Yanga Day yao.
Kwa hiyo tunaambia msimu huu tumekuja kivyengine, na ndio maana mi huwaga nasema marehemu haendi kusimama dukani kununua sanda.
Kabisa.
Ukimwona anasimama dukani kununua sanda, huyo ni mzima.
Huyo ni mzima, sio marehemu.
Unanielewa?
Inamaanisha nini?
Yaani maana yangu, ukimuona mzee karudi nyumbani, jua yeye ndo mwenye familia, mtoto utatulia.
Ndio.
Simba karudi nyumbani na slogan yake ya ubaya ubwela, watoto lazima watulie. Wanatulia wapi? Tumeanza kuwaonyesha kwenye manunuzi ya tiketi. Na ndio maana kupitia hilo viongozi wetu wametuletea wachezaji wenye tamaa na mafanikio. Unajua watu wengi wanaanza kujiuliza kwa nini Simba amejaza uwanja, sio kwa nini Simba amenanu.
Yani mtoto mmoja
Siku zote mtoto anapozaliwa, familia mzima inakuwa na furaha.
hapa.
Mtoto kazaliwa.
Upya.
Haijalishi huyo mtoto baadaye atakwenda kuwa chizi, atakwenda kuwa mwenda azimu, atakuwa chapombe, atakuwa mvuta bangi, atakuwa namna gani, lakini anapozaliwa mashabiki wote lazima, familia yote lazima wafurahi.
Au atakuja kwa kichaa. Mtoto wazazi wote lazima fly.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo tumezaliwa upya na tuna furaha, na ndio maana kwenye usajili wetu tumesajili vijana, watoto wadogo wadogo, tunajua tunawafurahia.
Ndio Simba. Kuanzia miaka 24 kushuka chini.
Na pili, mtoto mdogo unamtuma popote, bwana nenda bwana rudi. Mtu mzima uweze kumtuma, akienda atapanda bucha, akirudi atasema anaumwa mgongo.
Ukimtuma tu
Uweze kumtuma mtu mzima.
kabisa.
Lakini mchezaji wenu kipenzi Clatous Chota Chama ameenda upande wa pili.
Ngome kitu.
Ukimwona shabiki wa Simba yoyote ana mapenzi na mchezaji, sio shabiki. Shabiki wa Simba ana penzi na klabu yake ya Simba na nembo yake ya Simba Sports Club, kwa sababu kulikuwa na mtu anaitwa Kibadeni Mputa, mzee wa atiki kwenye dabi, dunia mzima anayo yeye hiyo atiki, hamna tena mchezaji mwingine. Tukije naye tungempenda mpaka leo tungekuwa tunalia. Sisi tunapenda Simba na ndio maana muda wote unatuona tunashabikia Simba Sports Club. Hata kama Mohamed Dewji nani nani, tunawapenda kwa sababu wanawekeza. Leo hii tulikuwa na Haji Manara, Haji Manara kaondoka, kaja semaji la dunia. Dunia mzima akisema watu wote wanatulia kimya, wanamsikiliza. Tuko naye. Je, tungekuwa tunampenda Haji Manara, tungepata semaji la dunia? Ondoka wewe, aje mwezio. Hii ndio slogan ya Simba na ndio maana tumekuja na ubaya ubwela.
Tarehe 8 mnakutana nao watani zenu. Mmejipanga?
Tarehe 8 nafahamu kwamba tuna mechi na wavaa vitenge. Umenielewa? Na pili, wavaa vitenge.
Wavaa vitenge?
Jezi ya kijani ile pale naionyesha. Mwandishi unaweza kugeuzia mic nanu kamera. Jezi ya kijani ya kwao ile pale ile. Rangi yake ya kitenge. Kitenge kimeagizwa Kongo, kimepitia Uganda, umesikia? Kimeagizwa Kongo. Kimeagizwa Kongo ile jezi. Imekuja kupitia mpaka kwa Mchome. Mchome akaileta Dar es Salaam. Mchome sio mtu mzima. Umeona jezi nyeupe? Sunderland kaweka neno sanda, ana maana yake. Siku zote sanda ni nyeupe. Lazima uwe na sanda, yani kitambaa cheupe ndo sanda. Unaelewa, kunaga sanda nyeusi. Wao kujua umuhimu wa sanda na wazee wao wanajua muda wote wanaweza kukata upepo. Wameweka sanda kwenye jezi yao nyeusi. Kitambaa kidogo kidogo. Ukikata vile unamshonea mwanao mguu, akifa unamzika. Kwa hiyo wao wanajua kina mzee Mtupa, kina mzee nani wako mfukoni, ndio maana wameweka jezi nyeupe.
Tarehe 8 mtacheza.
Tarehe 8 tunapiga gongo zile zile za mlevi. Gongo za mlevi, mlevi hawezi kutembea na chupa 10, lazima atatembea na chupa 2. Oya mwana atakuwa anatembea na chupa mbili mbili. Oya mwana, kwa gongo mbili tarehe 8.
Asante sana.
Asante sana.